Mambo vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa na kuomba ama na kusihi mpenzi mbunge, usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So wapenzi wa bunge, kama venye tumekuwa tunaona kwenye mitandao, kuna watu wana trend, yani kuna watu they are not joking in the streets of Instagram ama kwenye social media, they are here to give us something to talk about. So kama venye tumekuwa tunaona TANASHA ametuletea body yake mpya, ama TANASHA has presented to us her new body, and honestly speaking she's looking hot. Let us give her the credit she deserves. Yani kama kuna mtu ametengeneza tako ama akatengeneza mwili, yani akatuanisha mafuta akakuwa super super super, basi tumwambie TANASHA yani hongera. Tumwambie TANASHA hongera, manake dada mwanadada, yani tukumbuke tu shape ya TANASHA before tukue wa kweli. Yani TANASHA ni anakaa vizuri kwa kweli, she looks wonderful, she looks beautiful, yani mwili ni moto, hot hot. And this happens after, as we all know, HAMISA MOBETTO did her own surgery. Yani pia HAMISA aliongeza matako, alienda akapunguza kiuno, yani akatolewa mafuta kwenye kiuno ndio kiuno kibaki nyingu nyingu kweli. Sasa akaekwa huko kwenye kishundu. Na like tumekuwa tunaona kwa kweli pia HAMISA hanapendeza, na unajua HAMISA anajua mapozi, So anatupea mapozi kama yote, yani kama yote. So HAMISA amekuwa anapendeza ile mbaya, and I think hiyo ndio imemotivate TANASHA pia. Akasema okay, I've been dreaming about this and I'm going to do this. And to speak the truth, both look good, but I tend to go for TANASHA. TANASHA looks wonderful, but HAMISA also looks good, but she tops it because ye anajua mapozi kama yote na anajua kuvaa. Yani we don't have to lie. Anajua kuvaa, so na akipozi yale mapozi yake inakuwa yani uweze amini ni kama anatokea Tanzania, unafikiria ni yuko kule kwa kina Hollywood, yani unafikiria ni yuko America ama yuko nchi fulani hivi ya wazungu. So halafu sasa kinacho wa connect wote wawili kama tunavyojua ma ex wa Diamond Platnumz. Alafu sasa kuna ex mwingine hapa mwenye ambaye amewazidi umri, ambaye si mwingine ila ni ZARI the Boss Lady. Na kama tunavyojua pia ZARI amefanya tummy tuck, aliongeza tako, lakini dada wa watu ama mama wa watu, Mungu wangu, sijui alienda kwa daktari gani, yani sijui ZARI wetu alienda kwa daktari gani. Yani daktari mwenye ZARI alienda kwake, yani daktari mbaya kabisa huyo. Yani huyo anafaa tu akamatwe. Manake kwanza angemwangalia ZARI. Honestly speaking, ZARI, yani ZARI ni mfupi. Kama umemuona ZARI in real life, then you know that ZARI ni kambilikimo fulani hivi. Yani unajua ZARI ni kafupi. Unajua ufupi? Kambilikimo fulani. So alafu ndo yule ana miguu ambayo ni kama mapaja. Sasa daktari, mi naona tu daktari, kusema ukweli, daktari yule angetoa mafuta kwenye ile miguu, at least miguu ikuwe membamba. Ndio sababu ZARI akawa unproportional. Yani ndio sababu watu wengi wanamchekanga ZARI, wanasema matako yake yako mgongoni. Jamani, ZARI kakuwa box lady, yani kakuwa ashaboko kweli. Yani mwenye alimtengeneza ile shape ZARI kamkosea sana. Yani kamkosea sana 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 sana. Anafaa aende aitishe pesa yake tena. Ila tummy tuck yake ili function, manake dada. Alafu unajua uzuri wa tummy tuck, tummy tuck sio kama vile kutolewa mafuta kama vinyao wenzake wamefanya, lakini sasa ukitolewa mafuta, mafuta utayapata tena kama kazi yako ni kukula. Sasa kama ZARI vile, kama kazi yako ni kukula, ukifanya tu, ukitolewa tu mafuta, liposuction, ukitolewa mafuta tu alafu ndio eti uweke kwa sehemu nyingine unayoitaka. Pale ulipotoa mafuta, mafuta yanaweza akarudi sehemu nyingine, Unaelewa? Yanaweza akarudi sehemu nyingine pale karibu tu kama hapakufikiwa kutolewa mafuta. Lakini sasa tummy tuck ni forever. Hakuna kitu kina happen. Ndio sababu mnamuona ZARI ananona huko kwingine, lakini tumbo bado anaweza onyesha, sababu amefanya tummy tuck. Alafu tummy tuck ubaya wake ni kwamba unakatwa pia. So But unajua amefanya lightening, so amelighten hizo marks, so huwezi ukaziona seriously. But kama usha observe, yeye huwa havai bikini zile za kuonyeshana za ki.com, anavaanga bikini ni kama masuruali ya nyanya wazee, so zile zenye zinaficha tumbo, zinakuwa ni kama high waisted, yeah? High waist za bikini ndizo huwa Zari anavaa. So all in all, what I want to say is that Zari's surgery went east or west, yani ilienda kabisa bangla bangla, lakini surgery hawa ndogo ndogo, yani hao ma ex wengine wawili mayang hao, hey, nakwambia imekuwa moto moto. Acha kushangaza, Tanasha ni half caste, meaning ni Mwafrika na ni mzungu. Yani Tanasha pia anapewa madozi yenye kina Vera Sidika huwa wanapewa continuously ndio waketi wazungu. Sasa najiuliza kwa nini Tanasha anapewa hiyo jamani, ama she just wanted to boost her immune system na pia skin, ama what did she want exactly to do, what is she trying to achieve? Manake yeye, I think she doesn't need that seriously, because we all knows hizo sijui ndio zinaitwaje hizo maglutathione, ukishazipewa in overdose, kwa kweli tunajua zinazuia melanin kukua produced. So I just hope that is not what Tanasha want to achieve, because seriously, or she wants to be like Zari and Hamisa. Like we know Hamisa pia amefanya kitu kwa skin yake. That is not Hamisa's color. Kitambo kitambo, hiyo sio color ya Hamisa ya kitambo. So we know that Hamisa pia amefanya kitu. So I'm kind of wondering, does Tanasha really need this? Honestly speaking, I don't think she needs that. She just needs to take care of her skin and maybe take a little bit of more vitamin C and maybe stay away from the sun, not be so much on the sun. And she's actually mzungu. Alafu, I still have another question. Okay, Tanasha looks good. Tanasha looks wonderful. Yani, it's not a secret. And Tanasha looks wow, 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 bomb. Na anajaribu kuringishia pia, anajifunza kujiringisha mbele ya kamera ama mbele ya kioo. Ila we all know Tanasha ni tomboy. Yani Tanasha mapozi yake ni ya tomboy. And that tomboy used to fit her. So I'm kind of wondering, Tanasha ataweza mashauzi yanayokuja na mashape kama hayo? Because Tanasha is boring. We all know that Tanasha is very boring. I'm not really saying this or hating on her. The shape looks wonderful, but Tanasha, we all know she's boring. She copies so much. She's not creative. Like, you could dress unless she continues copying Hamisa, if that is what she's doing, because I kind of think she's trying to copy what Hamisa is doing. And we know the role that Hamisa plays is really fits her, because like we know Hamisa amekuwa kwenye fashion since way akiwa, yani ameanza kujiuzauza huko tangu akiwa 18 years. So Hamisa akiwa mdogo, this is in Hamisa's blood. It's not something she's trying to copy from anybody. It's in her. In short, hii ya sahi Hamisa ameangalia tu wale mashangingi wa Amerika, venye wanafanya, maanake wametengeneza mashape zao hivyo. Sasa na yeye akatengeneza, lakini she knows how to deal with this kind of lifestyle. But we know that Tanasha alikuwa ni simple tomboy. Yani akivaa yale mabagibagi yake yale yuko sawa, yuko fiti. Sasa nashangaa na huu mshepu wote Tanasha, na the way she's boring, atatuonyesha vipi? Because ukipata huu mshepu lazima uflex. Can Tanasha flex that body? I'm waiting. I'm waiting and we are watching. We are watching. Let her enter. Jamani, isije ikawa she should entertain us. Asije akawa hiyo body yote ameitengeneza alafu akuwe boring, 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 yani tu hapo anajiringisha mbele ya kioo. Ajifunze kupozi. Naomba ajifunze tu kupozi vizuri, apozi jamani, atuletee mapozi kama yote na sisi tuendelee kumsifia. Maanake katika ma ex wa Diamond waliotengeneza shape, Tanasha is on the first number one. Yeye anakaa vizuri sana, anakaa vizuri. And then comes Hamisa, although Hamisa is also looking very, very hot, but Hamisa knows how to do this thing. And then, hey, number last, Bibi yetu Madamu Asha Boko. Mungu tu amsaidie jamani, ama aende tu kwa daktari mwingine amcorrect kila mahali. Lakini my kind of advice, Zari akitaka kutengeneza tena ni aanze na miguu.
Yani aanze na miguu, atoe mafuta kwenye miguu, manake hizi miguu ni kama mapaa, yani kama mapaja na mikono ndio ile. Hey, Yesu wangu. Anyway guys, kwa upande wangu ni hayo tu, na kuomba utoe maoni yako kwenye comment section, na pia bila kusahau kusubscribe na hata kuweka on notification yako na pia kulike. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa Irini.